Tena.
Asante. Kuna mwenye kikapu mwenyewe kaja hapa kwenye kikapu la magoli.
Mwenyekiti wa kapu la magoli niko hapa, sina pressure.
Leo umefunga matatu.
Kapu la magoli, magoli matatu pointi 3, haina kupepesa macho hii inajulikana.
Inaonekana kama hayatoshi leo kwa sababu umepata nafasi nyingi.
Ni mengi sana, anatosha sana. Yaani ukishapata kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu. Riziki Mungu anayekupa kwanza uishukuru, uipokee. Sio, umeelewa? Usitamani kikubwa wakati Mwenyezi Mungu amekujalia hicho. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tulichokipata sisi tunamshukuru Mungu, tumepata pointi 3, goli 3, inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia.
Watu walikuwa wakimzungumzia vibaya Ladack Chasambi kwamba alijifunga mechi iliyoisha, lakini leo ameonyesha maajabu makubwa. Una kipi cha kuambia?
Wana Yanga na wakome. Leo tumemchangia sisi wenyewe pesa, kama ni ya kujikimu, kama ya kununua soda, ya kununua maji, sisi tumemchangia Chasambi na kapu hili ndio limefanya kazi hiyo. Sisi hatuna mashaka naye wala hatuna wasiwasi naye. Kujifunga ni sehemu ya mchezo, mwana sports yoyote anajua kujifunga ni sehemu ya mchezo, sio dhambi kujifunga.
Mpo kileleni kwa kuwazidi wapinzani wenu pointi moja. Unaiona Simba ikiendelea kukaa kileleni pale?
Na kuahidi leo ulitafuta kapu la magoli, mimi ni mwenyekiti wa kapu la magoli, haturudii tena makosa tuliofanya Manyara. Hii imetoka mpaka tunachukua ubingwa nchi hii, bingwa mwaka huu 2024 2025 NBC, Simba bingwa.
Yanga nao wapo moto lakini.
Yanga sasa hivi ile yani ile wanasema baraza la wastaafu lile. Ile ni CCF, haitusumbui sisi. Ni CCF hatusumbui, ni wastaafu wale, akina mzee Chama, akina mzee Pacome, akina mzee Aziz Ki, sio umeelewa? Wale hauwezi kumkompea na Teba, huwezi ukamkompea na Haua, huwezi ukamkompea na Shabalala, huwezi ukamkompea na Chasambi. Ni damu changa hizo babu.
Kwa hiyo tarehe 8 wajiandae.
Tarehe 8 wajiandae vizuri, kama sio Kayoko basi wanakufa nyingi.
Kwa nini umesema kayo?
Kayoko si unajua bwana, Kibudi, Kibu mkandaji kila akiingia si wanamlaza chini. Penati anakataa. Kila akiingia penati anakataa. Kwa hiyo kama sio Kayoko wanakufa nyingi safari hii.
Watumie ujumbe hapo.
Mimi nawatumia ujumbe tarehe 8 Mwenyezi Mungu akijalia, mwezi Ramadhani tarehe 8 Machi, mimi ndo natangaza ubingwa siku hiyo. Naongea hivi mwenye kapu la magoli na dunia ijue, Tanzania wajue, wana Simba wajue, wana Yanga wajue. Tarehe 8 tunamkanda yule mtu, tunatangaza ubingwa siku hiyo hiyo, hakuna mtu wa kutuzuia.
Shukrani sana.
Asante sana.